Na Ndanda wanakuchele. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wenye tija zaidi kwa Azam FC ambao walipata magoli matatu katika uwanja wa Chamazi kwa bila, na bado jinamizi la kupoteza mbele ya Azam FC Ndanda limekuwa likiwaandama katika michezo kadhaa. Rejea nyuma michezo mitatu ambayo tayari wamekwisha kutana, ukiacha ule wa kwanza wa raundi ya kwanza ya ligi kuu alishapotea 3-1, akapotea 1-0 mchezo wa mwisho ambao ulipigwa hapa Ndanda, na Azam FC pia alipata ushindi katika mchezo ambao ulipigwa kule Chamazi, ikiwa ni msimu wa 2017 2018 2018 19 mwanzo. Na tuone namna ambavyo watamaliza ligi katika mchezo huu wa pili, Ndanda wakiwa nyumbani ambao wanawakaribisha Azam FC, na wenyewe katika uwanja huu wa nyumbani wamekuwa na rekodi nzuri katika kipindi hiki cha karibuni ambako wamepata ushindi katika michezo miwili wakitoka sare na Yanga pekee bao 1-1, achilia mbali ushindi ambao waliupata mbele ya Coastal Union bao 1-0, na ule wa dhidi ya KMC walipata ushindi wa magoli 2-0. Hiki ni kikosi cha Ndanda wenyeji wa mchezo huu katika siku ya leo wakiwa langoni. Wameanza na mlinda mlango Said Mohamed, Yasin Mustafa, Agustino Samson, Abdullah Mfuko, Ayub Masud Abdullah, Kigi Makasi, Henrik Baraka Gamba, Yusuf Muhilu, Vitalis Mayanga na Mohamed Mkopi. Hichi ni kikosi cha Ndanda ambacho kimeingia hii leo. Lakini kwa upande wa Azam FC wenyewe wameanza na mlinda mlango Razak Abalora ambaye anaonekana hapo. Kikosi cha Azam FC, Razak Abalora, Bruce Kangwa, Lusajo Mwaikenda ameendelea kupewa nafasi katika eneo la ulinzi akiwa anacheza sambamba na Yakub Mohamed. Mchezo wa FA dhidi ya Kagera Sugar alicheza na Agrey Morris ambaye anakosekana katika kikosi cha leo, lakini Nicholas Wadada bado ameendelea kucheza kulia. Vivyo hivyo kwa Joseph Mahundi ambaye amerejea kikosini, Salomo Bakari, Frank Domayo, Mudathir Yahya Abbas, na leo twin striker ni Daniel Yanga na Donald Ngoma.
Kubwa sana na kutumia umahiri wake wa ufundishaji ama kama mwalimu ambaye amekizoea kikosi cha Azam FC kuona namna gani anavyowatumia kwa mfumo ambao mwalimu Asfar Primo alikuwa anaupenda kuutumia. Alikuwa anapenda wachezaji wenye nguvu, warefu zaidi, ndio maana unaona alipendekeza usajili wa Obrey Chirwa, usajili wa Donald Ngoma, Dita Munchimbi, wachezaji ambao wanafanana kimuonekano. Lakini leo anajaribu kutumia sasa wachezaji wale, mwalimu Idi Cheche kuona kama anaweza akapita kwenye ngome ya Ndanda ili kuweza kupata matokeo. Kumbuka kwamba Ndanda wanapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani kipindi hiki wamekuwa watu mwiba sana. Mchezaji pekee Jacob Masawe ambaye alitokea Stand United akaipatia Ndanda bao, na baada ya hapo mambo yakabadilika. Tunakumbuka mchezo wa pili Didier Kavumbagu alipatia Azam bao na wakina Shomari Kapombe wakaendelea kufunga katika mechi ambazo zimefuata. Na mchezo pekee ambao Ndanda pia walipata sare ni mchezo ambao ulichezwa msimu uliofuata wa 2015-16, ikiwa ni mchezo wa pili unachezwa kwenye uwanja wa Chamazi.
Mwamuzi wa mchezo wa leo Shakaile Ole Yangalai yuko tayari kabisa kuanza kabumbu hii katika uwanja wa Nangwanda, na ni muda wote kutoka hivi sasa tunapokwenda kushuhudia nani ambaye ataibuka na alama tatu za mchezo huu wa leo. Kusini mwa Tanzania, Shakaile kushaanzisha kabumbu katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona. Ni TPL round ya 32, mchezo wa mzunguko wa pili kati ya Ndanda FC wenyeji dhidi ya Azam FC. Mimi ni Hashim Ibwe, niko na Kasim Ngumbi. 45 za awal, 45 za pili, kuhakikisha kwamba hupitwi. Mambo yako vizuri kabisa, na wakati ambao michuano ya vijana inaendelea, lakini pia na ligi kuu. Chungwa vizuri sana Mohamed Mkopi na Vitalis Mayanga imeenda chini. Mohamed Mkopi ilitokea kwake Muzi Ole Shangalai, Ole Yangalai kwa karibu akihakikisha kwamba mpira unakwenda. Joseph Mahundi na kichwa cha nyuma nyuma, fika Said Mohamed Ndu Yakub Mohamed, mpira unampita Vitalis Mayanga, pembeni yake anapita Yusuf Muhilu, ameshaingia kwenye box, uso kwa macho na Razak Abalora anaondosha hatari ya pili ambayo inatengenezwa na Ndanda langoni mwa Azam FC, na shukran ni kwa Razak.
Kwenye boksi anakuwa ni sehemu yake salama, anafanya lote analojisikia.
Kigi Makasi na kona nyingine ya Ndanda ilitoka kwenye mgongo wa mchezaji wa Ndanda Mudathir, ya pasi ya juu kumtafuta tena Joseph Mahundi. Wakiro Nicholas Wadada anatupwa chini na ni foul.
Kila mchuma janga hula na wao, na ndicho ambacho kinafanyika. Mahundi tengeneza cross nzuri sana, Yakub Mohamed anapishana na mpira sentimita kadhaa sana, sentimita kadhaa, na amekuwa akifunga kwenye mipira ya kona, cha kwamba haukuwa na madhara yoyote. Uzuri ni kwamba timu zote mbili zimejitahidi kufunguka kwa kadiri ambavyo zimeweza. Daniel Yanga, jaribio zuri sana.
Sehemu na wakati ambapo Ndanda nadhani hawakutarajia kama mpira ungepigwa moja kwa moja. Amewashtukiza, amefanya kwa mara shuti ile la surprise na amepiga mpira mrefu sana kama
Muhilu, Yusuf Muhilu, Yusuf Muhilu ndani ya 18 anacheza Yakub Mohamed. Limtoka kweli kweli ya kumtoka ambayo imeishia kwa Yakub, ambayo inapigwa Kigi Makasi, haujaenda tena, umeishia kwa Salum Abubakar. Ayub Masud ulazimisha kurudi. Imekuwa vigumu kufunguka kama ilivyo kwa vitasa vya Azam FC. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika hapa katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona. Mchezo wa TPL mzunguko wa pili raundi ya 32, Azam FC ugenini dhidi ya Ndanda. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza bado timu zote mbili zimeshindwa kuona lango la mpinzani, si kwa wenyeji Ndanda wala kwa wageni Azam FC.
mchezo umechezwa wa kawaida sana Hashim, na tumeona hakuna kasi katika timu zote mbili, lakini bado hakujatokea madhara makubwa sana ambayo yamekuwa akifanywa na washambuliaji wanaotokea pembeni ama eneo la katikati. Mipira mingi ya adhabu ama kona imefia njiani na hakuna ambayo imetumika vizuri. Kwa hiyo bado walimu wana kazi ngumu ya kuhakikisha kwamba wanabadilika ama wanabadilisha muundo wa kiuchezaji kwa timu zao kipindi cha pili kinachofuata kutoka sasa.
Naam, ni wakati sasa kwenda kupata mawaidha mawili matatu, lakini ni half time hapa katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona, Ndanda bila, Azam FC bila, ukiwa ni mchezo wa raundi ya pili Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mzunguko wa 32, Azam kwenye nafasi ya pili na Ndanda FC kwenye nafasi ya 10. Muda wote kutoka hivi sasa kipindi cha pili kitakwenda kuanza hapa, kipindi cha lala salama. Nani ambaye anaondoka na alama tatu? Kipenga ndio hivyo kimeshalia, na tutafahamu mara baada ya kukamilika kwa dakika hizi 45. Jaribio la kwanza la moja kwa moja, Yasin Mustafa, Kigi Makasi, Vitalis wanahama uwanja upande wa pili, Ndanda, Ayub na Yusuf Hilo, Ayub Masud weka kwenye njia kumtafuta Vitalis Nimrod Mayanga mbele ya Yakub. Vitalis anaweka kwenye njia kumtafuta Kigi Makasi, inagongwa pasi za kutosha na Ndanda. Amekuta tu mlango umefungwa, lakini tayari walikwisha anza kutumia funguo ndizo sizo kujaribu kuangalia kama anaweza kufungua. Hendrik Vitalis kwa Vitalis Mayanga.
Angekuwa ameunganisha ile pasi moja kwa moja kwa sababu Mhilu tayari alikuwa kwenye njia, angekuwa kuitumia vizuri na Razak Abalora huenda angekuwa kwenye tabu wakati huu.
Haya, Daniel Yanga nafasi, Sure Boy anacheza uzuri sana. Agustino Samson nafasi nyingine, anaondosha mpira kwenye eneo la hatari. Joseph Mahundi akishindwa kuona nyavu. Mudathir Domayo, Nicolas Wadada nakia tena kwa Joseph Mahundi, nao Sure Boy Domayo jaribu mwenyewe. Frank Domayo wanaweza kuvuta pumzi sasa ya dakika 5. Joseph Mahundi anakwenda bench na nafasi yake inachukuliwa na Enoch Ata Agie kwa upande wa Azam FC. Ni miongoni mwa vijana wadogo kwenye kikosi hiki cha Azam FC, Enoch Ata. Mohamed Mkopi na Yakub pitisha mbele kumtafuta Vitalis Mayanga, anahususa kwa Mohamed Mkopi, kwa chini na Mudathir Yahya anakaribisha mpira wa adhabu.
Na ni mpira wa adhabu ambao unapigwa maeneo rafiki sana kwa mtu ambaye ana usahibu wa karibu na nyavu. Kigi Makasi! Oh! Look at that! Look at that! Ndanda unaandika bao Mohamed Mkopi. Dakika chache tu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa, dakika chache tu ambazo zimepita tulikuwa tukizungumza jambo hilo hilo, na Mohamed Mkopi kwa mpira murua kabisa wa Kigi Makasi anatia ubaridi kwenye nyavu za Azam FC zenye joto kali la kusini mwa Tanzania. Ndanda moja.
Licha kwamba Kigi Makasi anaonekana ni mchezaji wa muda mrefu, labda watu wangekuwa wanamsahau kwamba umri wake umekwenda sana katika mpira, lakini amekuwa ni mtu ambaye anatumia vizuri nafasi hizi za kupiga, na tulikuwa tunamzungumzia kwamba toka ameanza kipindi cha mchezo wa leo amepiga mipira mingi ya kufa, lakini hajapiga mpira ambao umeleta matunda.
Jaribio hili ambalo alilifanya Kigi Makasi na likazaa matunda kwa Mohamed Mkopi, ilienda mpira na Abalora nyavuni.
Mabeki ni kama vile mabeki wa Azam wote walikuwa wanamwangalia mpigaji wa mpira, angalia, wakamsahau Mohamed Mkopi ambaye hakuruka kwa ufupi wake, akaweka mpira ule kwenye kichwa, kwa sababu umewapita maeneo ya kifua mabeki ambao ni warefu wa Azam FC.
Mashabiki wa Azam FC bado wanaendelea kupiga shangwe kuisapoti timu yao licha ya kwamba wako nyuma bao 1-0. Razak Abalora kuwekewa tena kwenye njia Nicolaus Wadada. Azam FC wanafanikiwa kupitisha cross naondoshwa na Yusuf Mhilu. Jaribio lingine Frank Domayo, asa uzuri Said Mohamed, Enoch Ata Age, Donald Ngoma chezea kikumbo cha Abdallah Mfuko,
Hizi maeneo kama yale kwa Azam ni
Dhabu Bruce Kangwa tengeneza cross ya chini, Enoch Atage tana na kigingi kile kinamtupa chini Yusuf Mhilu, pasi kijiko mbele kumtafuta Ayub Masud. Bruce Kangwa shafika kwake, kisha Razak Abalora amkamua Yusuf Mhilu.
inahitaji roho ngumu kweli eneo kama lile. Ukiwa na roho nyepesi unaweza ukajikuta unapoteza imani na ukafanya ndivyo sivyo.
Na si mchezo ambao unaweza kufanyika sana ikiwa kocha ana pressure. Yusuf Mhilu tena kwenye eneo la hatari amefanikiwa kuingia, adhibiti Abalora. Razak
Haya sasa, majaribio haya kadhaa yanayokwenda kwa Azam,
Bruce Kangwa, Yakub Mohamed anafanikiwa kusogea mbele vizuri na Said Mohamed alikwisha fika.
walinzi wake watatu walikuwa wanaambatana na washambuliaji wa Azam. Hakukuwa na sababu sana ya Mohamed Nduda kusogea mbele,
Enoch Atage kwenye kibendera, mimina kona nzuri sana ndani, anaikataa Agostino Samson. Yakub Mohamed alikwisha itolea macho. Sure Boy fanikiwa kupenya. Sure Boy au kwenda na nguvu sana, lakini pia alikutana na kigingi. Kona nyingine wanapata Azam FC,
wakati ambao sio nzuri sana kuruhusu michezo namna hii ama kona kwa upande wa Ndanda ambao tayari wamejihakikishia kuongoza mchezo huu.
pigwa kona ya moja kwa moja kule, mpira unakwenda nje. Shabiki wa Ndanda hawana kuchele wenyewe. Mchezaji nambari 12 wa Ndanda FC tisha mpira mrefu mbele kumtafuta Hamis Ngoengo, toka na anapata kona. Razak Abalora naye amepanda kwenda kushambulia,
Si ikitokea counter itakuwaje?
si mara ya kwanza kufanya hivyo. Enoch Atage mimina cross nzuri ndani, Ayub Masud. Naam, shughuli imemalizika na Ngwanda sijaona. Ndanda FC wanachukua alama tatu mbele ya vigogo Azam FC, bao 1-0 likifungwa na Mohamed Mkopi mapema katika kipindi hiki cha pili.
Na hatimaye wanabakisha alama tatu nyumbani wakishinda mchezo wa pili kati ya michezo 9 ambao wamekutana na Azam FC. Licha ya kwamba rekodi za jumla Azam FC bado yuko mbele, lakini leo ni nafasi nyingine tena ambayo ameipata Ndanda ya kupata alama tatu, ushindi bao 1-0. Azam FC kwa mara nyingine hawajaandika bao dhidi ya Ndanda, hatimaye alama tatu zinabaki kusini mwa Tanzania kwa Ndanda.
Naam, na kwa matokeo hayo ni wazi kwamba Ndanda hawajakusanyia jumla alama 43 mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, wakati Ndanda, kwa maana Ndanda, wakati Azam wakisalia nafasi ya pili na alama zao 66 na alama 8 zaidi ama nyuma ya wanaongoza ligi Yanga ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa wana mchezo mgumu dhidi ya Yanga ambao wametoka kupoteza mechi yao dhidi ya Mtibwa, na Azam wanapoteza hapa Mtwara dhidi ya Ndanda, mechi ambayo tunaitizama kwamba huenda ikawa ngumu mno, na Ndanda sasa wanaondoka kwenda kwenye mechi 4 ugenini kabla ya kurejea kwa mechi 2 hapa nyumbani kumalizia ligi.
Baada ya mchezo huu Ndanda atakuwa akifikisha jumla ya alama 43 na kuchumpa mpaka nafasi ya 6 atakapoishusha KMC, Tanzania Prison, Coastal Union na Mbeya City. Ndanda FC wameendelea kuwa na rekodi nzuri wakiwa nyumbani nyakati ambazo wanakabili timu ambazo zimekuja hapa katika raundi hii ya pili. Nikumbushe kwamba Yanga alikuja hapa sare ya bao 1-1 na Azam ameacha alama zote tatu akigawana na Ndanda 3 Dar es Salaam, 3 Nangwanda Sijaona. Full time Nangwanda Sijaona, Ndanda 1 Azam bila. Mimi ni Hashim Ibn, nilikuwa na Kasim Gombe.
Naam, Hashim Ibwe naungana na manahodha wa timu zote mbili kuzungumza nao, wao watoe tathmini yao baada ya dakika 90 kukamilika. Nikaanza na nahodha wa timu ya Azam FC Frank Domayo, pole kwa matokeo mabaya siku ya leo.
Asante, shapo.
Domayo, ukiangalia vipindi vyote viwili, kipindi cha kwanza Azam imeprocess sana mpira, imefika eneo la wapinzani mara nyingi, lakini hamkuwa na mchezo mzuri, hamkupata goli. Nini tatizo katika lango la wapinzani, lilikuwa gumu kiasi gani?
Anaweza akasema kwanza kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mechi salama. Kila mechi inakuwa ina ugumu wake. Naweza nikasema hivyo kwa sababu tumefuata maelekezo ya kocha, tumecheza mpira safi, lakini naweza nikasema kwamba Mungu hakuwa upande wetu, kwa sababu siku zote unaweza ukacheza vizuri na ukashindwa kupata nafasi kuzitumia vizuri. Unaweza kusema kwamba tutajipanga mechi zijazo tuweze kufanya vizuri zaidi.
Ukitazama kipindi cha pili Azam imecheza vizuri zaidi ya kipindi cha kwanza kwa sababu mmeingia golini mara nyingi, lakini upatikanaji wa goli na kuonekana baadhi ya wachezaji kutokuwa na ile hamu ya ushindi ndio imepelekea hichi ambacho kimetokea.
Naweza nikasema kwamba siku zote mnaweza mkacheza vizuri na msiweze kupata nafasi kuzitumia. Kwa hiyo cha msingi ni kipindi cha pili kweli tuliingia kwa kuforce, tumefuata maelekezo ya kocha, tulibadilisha na mfumo pia. Naweza nikasema kwamba ni Mungu kapanga tuweze kulose leo kwa sababu tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Tume play part yetu vizuri. Naweza nikasema kwamba wao Ndanda walikuwa na nafasi nzuri ya kushinda leo kwa sababu walikuwa na naweza nikasema kwamba ni Mungu alikuwa upande wao.
Shukrani sana.
Asante.
Frank Domayo huyo akitoa mtazamo wake baada ya dakika 90 kukamilika. Naye hapa nahodha wa timu ya Ndanda, hongera kwa matokeo.
Asante sana. Tunashukuru Mungu.
Mlichokipata mmedeserve kikipata.
Kwa kweli tulitarajia hiki, tumejiandaa na sisi nyumbani hapa tunategemea kushinda kila mechi. Nafikiri tumejiandaa kwa ajili ya Azam, tulikuwa na heshimu Azam, timu kubwa. Tumecheza kwa discipline, nadhani tumepata pointi 3.
Huu ni mchezo kipindi, yani mzunguko wa pili mmepoteza mchezo mmoja tu katika uwanja wa nyumbani, na michezo yote matokeo mabaya huwa ni sare, lakini leo mnapata matokeo, mnafikisha pointi 43, mnaanza kujinasua sasa kutoka kule katika hatihati ya kutokuwepo msimu ujao kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara. Muunganiko huu wa timu kwa kupata matokeo ya nyumbani uko vipi hasa?
Nafikiri ni umoja wetu wachezaji na wanamtwara na viongozi wote kwa ujumla. Tumeungana kwa pamoja, nataka tufanye kitu tofauti na miaka mingine. Lengo letu ni kumaliza juu kabisa.
Nafasi ya ngapi?
Tunatarajia kwa inafaa, yani Mungu akijalia tushinde mechi zijazo, nafasi ya 5 6, nafikiri Mungu atajalia.
Mungu awajalie.
Amina.